Kama ambavyo wana Yanga wanakuambia leo, na nilikwambia kila mmoja amekuja na staili yake tofauti tofauti. Hapa namuona Mzalendo akiwa na bango lake. Popote ambapo unamuona basi hawezi kuacha bango lake, lakini pia muonekano wake huwa unawavutia watu wengi sana. Bango linasomeka kwa Yanga hii hata aje nani atapigwa tu na hawatoki. Mzalendo halisi ndio maneno yake. Mambo vipi Mzalendo?
Mambo ni bwerere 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 bwerere.
Mambo vizuri?
Mambo ni furaha furaha.
Naona una furaha sana leo.
Sana sana. Na furaha kwa sababu Yanga inaenda kuwakilisha Tanzania kimataifa. Msudani anaenda kufa hapa. 3-0.
Mzalendo, imani yako kubwa kwa Yanga leo ni ipi?
Imani yangu Yanga atafanya vizuri leo na hata mechi ya marudiano atafanya vizuri zaidi kwa sababu hii leo sisi ndio finali yetu. Sisi kama Watanzania, sisi kama Yanga tuna hakika leo ndio finali yetu kwa sababu tukimpiga leo hapa kwao kazi itakuwa imeisha.
Kama vile ambavyo jina lako Mzalendo halisi, una support Tanzania kwa ujumla, Taifa Stars umo, na leo kwa Yanga na kuona kama kawaida. Kwa Simba pia unaendaga?
Nianza kwa Simba, watu washabiki wa Simba wana kumbukumbu na mimi. Nimeanza kwa Simba, Visit Tanzania, tumetembea nao. Sema Yanga tu wamekuwa na amko sana ya kupush kitu chao.
Kwa sasa hivi.
Yes, Yanga wana push kitu chao. Kwa hiyo kwa wengine wakinyona wanasema labda nimeanza kwa Yanga tu, lakini
Ndio watu wanajiuliza Mzalendo halisi vipi?
hapana. Mimi wote.
Wewe kote kote.
Mimi kote.
Bwana huyu mdau wa soka eh? Kwa hiyo sio shabiki wa Yanga, msimuelewe vibaya. Kwa Simba anaenda, Taifa Stars anaenda, na leo yuko hapa Mayele pia vipi?
Hey!
Bwana na Mayele unafuatilia sana eh?
Nampatilia Mayele lakini nampenda sana Wonder Kid. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Wonder Kid.
Nani huyo?
Dennis.
Dennis Nkane. Unapenda nini hasa kutoka kwa Dennis Nkane?
Nampenda sana yule. Dennis kwanza ni utulivu wake anapocheza na wakubwa zake, kurupuki, katulia. Chechana na Mwamnyeto pia, beki ambaye nampenda anavyofanya. Mayele naye yumo lakini mimi Dennis Nkane ni namba moja wangu.
Dennis Nkane ni namba moja wako. Dennis Nkane ukimwangalia kiumri ni mdogo, lakini balaa lake uwanjani alionaje?
Ndio maana nasema naupenda kwa sababu ni generation ambayo inakuja. Mimi kwa utabiri wangu mpaka mwaka unaokuja, msimu unaokuja, Dennis Nkane anaweza asiwe tena anacheza hapa Tanzania.
Kwa nini?
Namwombea akaungana kina Kevin John huko mbele kwa sababu ndio viwango vyao kule, umeelewa? Naamini kina Dennis Nkane ni generation ambayo itakuja kutuokoa hata sisi Taifa Stars tunapokuja. Yaani hii aibu ya kuwa nafungwa, kina Dennis Nkane ndio atakuja kuimaliza kabisa.
Sawa. Unatamani kuona nini katika mchezo huu wa leo? Unatamani kuona nini kwenye mchezo huu wa leo?
Ni pass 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 zinatembea mpaka goli.
Bwana, mbona pasi nyingi sana, kama ngapi hivi?
Kwa sababu Yanga mchezo wao ni mzuri, umeona mchezo wao ni wa pass nyingi. Kwa hiyo tutegemei kwamba pa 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 goli, pass pass goli. Sema ile goli tamu. Yaani one touch one touch. Umemwona Babu Kaju anavyofanya? Mpira mpwa mpwa. Yeah, ndio hivyo beauty beauty kama Yanga anavyosema.
Wenyewe wanasema kwamba iwe jua iwe mvua lazima atapigwa mtu leo, na watu kizungumza nao kwamba atapigwa kama ngoma.
Anapigwa kama ngoma. Hiyo lina ubishi. Hiyo lina ubishi. Angalia hamasa. Utaangalia hamasa ya washabiki, sawa? Mimi wiki nzima nimekuwa nikitembea mtaani ni kuhamasisha, sawa? Huo ni kwa upendo wangu tu. Wananchi ambao mapokezi mimi mtaani ambao nakutana nao ni makubwa kwa kweli. Yaani kiasi kwamba sasa hii mechi Msudani akitoka hapa, vilabu vyote vya Tanzania tunaacha kucheza mpira. Hawezi.
Kwa nini tena?
Kwa sababu hamasa ni kubwa, sawa? Kama mashabiki wana hamasa, hii hamasa mimi sijawahi kuiona kwa kweli. Sijawahi kuiona kabisa hii hamasa. Kama hamasa ni kubwa hivi kwa washabiki, kwa wachezaji nafikiri hamasa itakuwaje?
Sawa, tukiona hii hamasa tu kwa mashabiki wamekuwa ni wengi sana wajitokeza. Kwa msimu uliopita kwa kimataifa Yanga haikufanya vizuri. Lakini kwa msimu huu nini unaiona katika nafasi gani Yanga?
Yalopita sio si ndwele.
Ndwele.
Yanakuja sasa yanafurahisha, ni mazuri. Yaani mimi kwa utabiri wangu kuna timu ambazo za Tanzania zitakuja kukutana zenyewe. Yaani zitatoana zenyewe, hatutatolewa na wageni.
Bwana wapi huko?
Nakwambia kwa sababu nusu finali tunakutana Watanzania kwa Watanzania. Hilo halina ubishi.
Nani na nani? Simba, Yanga, Azam.
Watanzania kwa Watanzania tunakutana, hilo halina ubishi. Yaani tunatoana sisi kwa sisi.
Nusu finali. Mzalendo halisi maneno yake hayo, mnasikia anasema kwamba katika huku kimataifa zaidi. Sasa katika ligi ya mabingwa huku hapa yupo Simba na Yanga. Azam kule huko kombe la shirikisho.
Wote, umeelewa? Mimi ninapokuja swala lote, timu yote ambayo inawakilisha Tanzania, mimi nakuwa mstari wa mbele sana kufanya hivyo. Washabiki na Watanzania wote ni mashahidi. Sibagui timu. Umeelewa?
Sema sasa washabiki wenyewe wanakuwa wananipa vibe, wananibagua sema huyu atakuwa huku.
Ah, wanakubagua bagua eh? Jamani msimbague.
Lakini uzuri wao wakifanya hivyo wana challenge hiyo, lakini wana support. Umeelewa? Mimi huwezi amini. Ukiangalia kule Instagram yangu kuna picha nyingi nimepiga na wana Simba. Wanakuja tunapiga picha. Lakini wanasema sasa kwanza kwenye mechi yetu tusikuone. Lakini njoo hapa mjinga tupige picha, tunapiga picha.
Wewe ni mwananchi, wale ambao
Sawa mzalendo.
Anatumia jina gani Instagram tuhakikishe?
Mzalendo halisi, si ndivyo? Hii hapa natumia.
Mzalendo underscore halisi. Ndio je?
Umemuelewa sasa hivi?
Nimemuelewa vizuri.
Tamani aje huku moja kwa moja.
Natamani aingiaje Jangwani ndo kuna shangwe huku.
Miti Mtanzania, miti Mtanzania.
Karibu sana bosi.
Yeye ni timu Tanzania anasema.
afya yake ilivyo hivi, akiendelea kukaa huku kwa kina Aziz Ki, kwa kina Fisto Kalala, Mayele, Feitoto, baba Yannick Bangala, angalia mimi nilivyo, angalia mimi nilivyo.
Njoo kuna shangwe.
Mzalendo anataka unenepe bana.
Hebu angalia afya yangu.
Wana Yanga anataka unenepe.
Mimi ni mrefu kama
Kwa raha hizi. Acha nenepe.
Kuvuta. Sawa bwana, huyo ni mzalendo halisi, huyo ni mdau wa soka. Yeye popote ambapo unaona Taifa Stars, timu yetu ya taifa ya Tanzania, utamuona. Unapokwenda kucheza Simba Sports Club utamuona. Na leo umemshuhudia akisupport Yanga na bango lake kama kawaida haliachi. Unaweza kufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii kuona kwa namna gani ambavyo amekuwa ni mdau mzuri sana wa soka hapa nchini kwetu Tanzania. Leo anakuambia kwa Mkapa ni raha raha. Wana Yanga anakuambia hawana shughuli ndogo, na neno lingine wanakuambia wenyewe hawana mbambamba. Sisi Mpenja TV tupo hapa kukuletea matangazo ya kile ambacho kitaendelea kwenye mtanange huo, kabla lakini pia baada ya mtanange huo. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato ya wanawake lakini pia wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Leo tupo zetu Benjamin Mkapa, shughuli ni moja tu leo. Unaambiwa Yanga wanakwenda kuizima ngoma dhidi ya Al Hilal kutoka kule Sudani. Tambo zimekuwa ni nyingi sana. Mwisho wa siku dakika 90 za mchezo zitakwenda kuamua nani ni nani, lakini imani kubwa ipo kwa wanayanga. Wako zao nyumbani, wanakwambia hawawezi kukubali kurudia makosa yaliyojitokeza huko nyuma.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.